Ya kwanza tokea kujiunga na Young Africans. Unazungumzaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri kama vile unavyomuona Profesa Nabi alivyofanya mambo yake. Mchezo mzuri na ni hat-trick ya kwanza katika klabu bingwa. Mayele ndo mtu wa kwanza kutia hat-trick katika klabu bingwa, hakuna mwingine. Ni Mayele kama vile unamuona, ya kwanza katia, tumeangalia ya pili, ya tatu tumetetema. Ya pili kaonesha kwamba shemeji yetu iko tayari, kaonesha ujauzito, kaonesha kaweka mpira. Kwa watu wa soka tunahisi kwamba Mayele sio mchezo mtu wa uwanjani tu, hata kule kwa nyumbani kwa shemeji Mayele yuko fresh.
Bana Zara mwanzo alichukuliwa na timu ya kawaida sana. Lakini kipindi cha kwanza anaweza kusema man of the match alikuwa ni goalkeeper kipindi cha kwanza.
Yeah.
Wanasema kwamba Mungu tu alikuwa upande wao, la sivyo alikuwa anafunga zaidi ya goli 10. Ni kweli hiko ambacho wanachozungumza watu?
Ndio. Ni kweli kwa sababu mara kwanza tumekosa magoli mengi sana. Ni tuseme tumsifie hata golikipa wao, maana golikipa wao kajitahidi sana kupangua pangua magoli mengi. Japo tumepiga goli tatu, marefa amesema ni offside, tuwakubali nao marefa, tunakubaliana nao kama ni offside kweli, lakini tumetia nyavu zao zimegongwa mara 7, 4 zimekubaliwa, 3 zimekataliwa. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Ina maana gani kwa Yanga msimu huu? Mwaka jana mlianza kuonekana, mlianza vibaya, msimu huu mmeanza vizuri. Ya ile plani yenu na ndoto yenu ya kufika kwenye makundi mnaiona safari, maana leo ndo mmeianza.
Nusu finali mpaka kombe tunachukua.
Lakini engineer amesema anahitaji makundi.
Engineer anasema yeye anahitaji makundi. Mimi mshabiki nasema tunafika finali na kombe tunachukua. Nipo hapa tunachukua kombe klabu bingwa.
Na usipochukua kombe.
Utaniita mbwa kama wanavyosemaga wenyewe. Lakini kwamba kombe kwa timu yetu hii, timu nzuri. Kwa nini kila siku wachukue Waarabu? Kwa nini kila siku wachukue watu wa huko? Sisi tuna nini hadi tusichukue? Aziz Ki unamuona kama yule yupo kwetu safari hii. Faisali kama vile unavyomuona anapiga mpira Temeke mpaka Rufiji goli. Tuna Mayele yule pale kashati ya trick. Tuna Makambo alikuwa anakuja kutia magoli hapa, mpira umeisha. Tuna wachezaji wazuri, tuna golikipa wazuri. Golikipa Msheli lakini anakuwa kama Diarra. Kwa hiyo kwamba sisi wenyewe tunasemaje kimpira tupo vizuri na ligi zetu safari hii. Mimi nishai kusema mwaka jana hapa, kuna siku timu itachukua klabu bingwa hapa. Na timu ya kwanza kuchukua klabu bingwa itakuwa Yanga katika Tanzania. Sisi tunachukua hii. Yaani kama mwaka huu hatujachukua chupu chupu, basi msimu ujao tunachukua. Hii ndio Dar es Salaam Young Africa, ni watoto wa mjini.
Aziz Ki, angalia mbele yako unamuona Aziz Ki anaondolewa pale na mashabiki wakiwa bado wana hamu ya kumuona. Kama dakika 90 zinatosha za uwanjani.
Aziz Ki ana vitu vyake, Aziz Ki ana ladha zake. Ladha Aziz Ki huwezi ukaikinai. Aziz Ki anakupigia mpira huko anakufundisha. Kwa hiyo ndio maana Aziz Ki mchezaji gari katika ligi yetu ya Tanzania. Ni mchezaji gari Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo lazima aoneshe vitu na ambao vitu vile anavyovionyesha pale. Pasi anakupigia na kuchungulia hii hapo, chukua, unatia goli. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tubaki kuwa mabingwa na tunakuja kuchukua ubingwa huo. Sisi ni mabingwa hapa, tumecheza mechi 40 hatujafungwa. Hii leo 41 hatujafungwa, tunaondoka.
Unaamini Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa Champions League?
Hilo halina jinsi, halina nani, yani huwezi kuzuia jua na kwa ungo. Mayele anachukua, ananikumbusha Mrisho Ngassa. Kwa hiyo Mayele leo anaweza akachukua yani magoli bora na magoli mengi. Mechi ya kwanza na goli 3, tuwasubiri mechi inayokuja. Hilo ndio ugenini ujue. Msisahau kama tumecheza ugenini leo.
Wasisaulishe.
Msisahau kama tumecheza ugenini, msijisahau jamani. Yanga amecheza ugenini amepata goli 4 pointi 3.
Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Hongereni bwana, mkiwa away na nyinyi mmeshinda.
Sifungwi na dagaa Nyasa mimi.
Ufungi na
Dagaa Nyasa.
umepokeaje matokeo yako wakati wewe uko huku na usikia timu yako kule ikiwa ugenini?
Kimataifa Simba namjua anafanya vizuri. Sifungwi na dagaa Nyasa. Simba kimataifa mimi sina wasiwasi. Yaani nilijua tutapata matokeo na tunawasubiri hiyo Jumamosi. Tuje tuwatandike vizuri tu.
Watu wanasema Simba walivyoondoka hapa na nyinyi mlivyoandamana siku ile, watu wakaamini kwamba Simba haiwezi kwenda kufanya vizuri huko wanapokwenda, lakini Mungu amejalia mmepata magoli mawili na kuanza safari yenu tena.
So kweli kuandamana kwa hapa usije ukasema kwamba eti ndio maana Simba akapata matokeo. Simba ni yuko vizuri kimataifa miaka yote. Yaani Simba kimataifa umtanii. Yaani yeye mashindano yote atafanyaje atafanyaje, lakini kimataifa ndo kunako muingizia hela. Kwa hiyo Simba kimataifa siwezi kusema kwamba eti tuliandamana ndo Simba akafanya vizuri, sio kweli. Simba yuko vizuri kimataifa.
Kwa hiyo tuendelee na Juma Mgunda.
Juma Mgunda atakuwepo kocha kama kocha, na lazima tutamleta mzungu. Wasaidizi watakuwepo wawili, Matola na Juma. Shida iko wapi? Hamna shida.
Makocha anakuwaje wawili sasa saidizi?
Si pesa. Pesa kama pesa haipo inawezekana, kwa nini siwezekane?
Hata kwani mmoja asiondoke?
Hiyo watajua wenyewe bwana. Watajua wenyewe kama ataondoka Juma au ataondoka Matola, watajua wenyewe. Sisi tunataka tu timu yetu ifanye vizuri basi.
Bwana, leo umekuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa, umeona mechi. Ulitegemea hiki ambacho ulikiona kwa Yanga alichokifanya?
Yaani mimi nilitegemea Yanga atafunga goli hata 10 kwa sababu wachezaji wao hawa wageni ni wabovu. Yaani imesaidia kipa. Kipa wao ni mzuri sana hawa wa Sudani. Yaani nashangaa Yanga wameshindwaje kuwapiga hawa goli hata 10? Na wasijitape sana jamani, wasijitape sana Yanga. Mashindano haya ni magumu. Haya tumewazoea wenyewe sisi. Wasipige haya mangoma hayo, kuna kazi huko. Kuna kazi. Nilikuwa nasikiliza mpira wangu wa Simba leo, nilikuwa naona mashambulizi kwa tunashambuliwa sana tu, lakini nashukuru Mungu tumepata matokeo. Kuwafunga goli 4 wana bahati sana kwa sababu wanachezea mechi zao hapa hapa nyumbani, wana mashabiki, wana kila kitu, wanakunywa maji yao, wanalala vitanda vyao. Kwa hiyo yani kwa hawa makundi wanafika, lakini ninavyowaambia kimataifa inatakiwa wakaze huko, wakishatoka wakikutana na timu zile kubwa hapa tunazozielewa sisi wenyewe, unakutana na Al Ahly, unakutana sijui na TP Mazembe, yani timu kubwa hata ambazo sisi zilikuwa zinatusumbua na tumewasumbua. Wafanye vizuri, Tanzania itasonga mbele kimpira.
Mayele leo amefunga hat-trick. Una nini la kusema? Nikwambia upige makofi matatu kwa Mayele utafanya hivyo?
Mayele kama Mayele anajulikana, Mayele ni mfungaji.
Nilipiga kwa makwasako mimi.
Umeona? Mayele mfungaji, siwezi kukataa. Amefunga magoli 3, kapewa mpira wake. Yule atabaki kuwa Mayele na atabaki kuwa mfungaji.
Unaamini Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa mashindano ya kimataifa, sababu tunaona mashindano ya kimataifa magoli mengi mtu kazidi 7, 9. Mayele mpaka sasa ana 3.
Siwezi kuamini kwamba atakuwa mfungaji bora. Jamani, hii ni klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa, kufunga goli 3 unakutana na watu huko hatari.
Ndio hivyo kishafunga.
Hawa ni vibonde tu wamekutana nao, hawana lolote bwana.
Ndio kibonde ndio akija bwana, mimi nasema kwamba kibonde anapokuja ndio unamkandamiza. Sisi Mayele kama hakuna asemjua. Mayele tulicheza sisi na Simba juzi tu, Mayele kapiga goli 2 peke yake. Mayele mpaka yani peke yake Mayele kapiga goli 2.
Sawa.
Umeona sasa Mayele moto wake ule haushikiki. Mayele sasa hivi kashaanza na goli 3. Tukirudiana nao tunapiga tena Mayele goli 3. Sisi mpaka tunamaliza klabu bingwa iwe tutoke wapi tutoke wapi, Mayele ndo mfungaji bora. Atafunga hata magoli 12.
Kwa mtalipa ile ya goli bora la Afrika, nyinyi mtakuwa wachezaji bora wa Afrika.
Sisi hiyo goli bora la Afrika watachagua wenyewe. Kwa yale magoli 8 anayofunga Mayele katika ligi hii, watachagua mwenyewe goli bora lipi. Lakini Mayele kwamba ni mfungaji bora katika hii klabu bingwa. Ni hat-trick ya kwanza kufungwa na Yanga hapa, na klabu bingwa ni timu ya Yanga ndio iliyoshinda katika zote unazoziona wewe. Leo tumeshinda 3. Mayele inayokuja anampigia mtu tena 2 3. Kwa hiyo mpaka ligi inaisha Mayele atakuwa na goli zake 8 9 mpaka 10.
Mimi niko nataka tuendelee na hili hapa. Bwana Moses Phiri inaonekana kama naye pia ameenda kufunga goli bora ambalo alifunga goli Pape Ousmane Sakho na likachukua tuzo ya goli bora Afrika.
Sana. Nilimsahau huyo.
Unaizungumziaje klabu ya soka ya Simba? Maana magoli haya yamekuwa kama yakijirudia hivi.
Amewafunga wa Malawi wacheza kwasa kwasa. Sisi umeona bwana, kama Phiri alifunga huko goli 1 sawa, sisi tunataka Tanzania tuwe tunaondoka hivi hivi. Kama amefunga Phiri kwake yeye huko ni heri kwake yeye, lakini sisi tunazungumzia hapa, mimi macho niliona katika macho yangu, mboni yangu nimemwona Dennis Nkane. Vipi hamtaki kumzungumzia Dennis Nkane? Wanda Kid, mtoto mwenye miaka 19 anafanya maajabu ya dunia. Dennis Nkane ni mtoto anaweza kucheza hata Real Madrid au Manchester City. Ni mchezaji ambaye hata Diamondplatnumz alisema tuwakuze wachezaji wetu ili tuwauze kwa bei kubwa huko Ulaya. Je, nyinyi waandishi wa habari hamwezi mkamkuza Dennis Nkane akapata soko Real Madrid? Ni mchezaji ambaye ni mdogo katika mashindano haya kuliko wote, ana miaka 19 lakini anafanya vitu vya ajabu duniani. Kwa hiyo nyinyi nawaombeni waandishi wa habari mumkuze Dennis Nkane ni nane. Ukiacha Mayele anakuja Dennis Nkane, Kibwana Shomari na watoto wadogo. Kwa hiyo tunavyosema Yanga hii ni tamu kuliko sukari.
Bwana asante.
Asante sana.